Hakuna njia pekee ambayo ataweza kuokoka mja na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ni kujikita katika zumratul muttaqin, katika kundi la wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya ayyuhal mu'minun, enyi Waislamu, inna min akbar alhuquqi wa awjabiha ala almuslim haqq alwalidain, hakika katika haki kubwa na katika haki ambazo zimepasa kwa Muislamu ni haqqul walidain, haki ya kuwatendea vyema wazazi wawili. Walihadha, na kwa sababu hiyo, qaranahu subhanahu wa ta'ala bihaqihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikutanisha, ameziambatanisha haki za kumtendea wema mzazi wawili pamoja na haki ya kumtendea wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man arda walidayhi faqad arda Allah wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah, yoyote ambaye atawaridhisha wazazi wawili, hakika mtu huyo amemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote ambaye atawakasirisha wazazi wawili, basi mtu huyo amemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu hapa anaye mzazi, ima atakuwa yupo hai au amefariki, lakini kila mmoja anao wazazi wawili, kwa sababu sote tumezaliwa. Uislamu kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama umetufahamisha na umetulazimisha lazima tutake tusitake tuwatendee wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wa'budu Allah, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala msishirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Kisha baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili tuwafanyie ihsani. Ma huwa al-ihsan? Ihsani ni nini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kalima cha ihsan? Nini maana ihsan? Ibadallah, al-ihsan al-maqsud bi birri al-walidaini, ambayo kalimatu al-ihsan al-ihsanu ilayhima, ni kuwafanyia vizuri hao wazazi wawili, bijamii al-wujuhi al-ihsan, kwa njia zote za ihsan. Kila unaona njia hii nikiifanya nitakuwa nimemfanyia ihsani mzazi wangu. Uislamu umetuamrisha tuifanye min jamii al-wujuhi al-ihsan qawlan wa fi'la. Ihsani ile ikiwa ni maneno ama ni matendo, Uislamu umekulazimisha lazima umtendee mzazi wako. Al-ihsanu bil kalami at-tayyib, kufanya ihsani kwa maneno mazuri mbele ya mzazi wako. Wa khafdhu sauti, na kuinamisha sauti mbele ya mzazi wako, hata usome uweje, hata uwe na cheo kiweje, lakini mbele ya mzazi wako lazima uwe ufanye ihsani. Wa khafdhu sauti, na kuinamisha sauti. Wa silatul mustamirra, na kumuunga mzazi, kuunga ambapo kwenye kuendelea. Nini maana wasilatul mustamirra? Umuunge mzazi wako mafungamano ambayo yenye kuendelea. Nini maana ya asilatul mustamirra? Hayyan wa mayitan, mzazi wako akiwa yuko hai, akiwa amekufa, lazima umuunge. Namna gani utamuunga mzazi wako akiwa yuko hai? Ni kumwangalia na kumfanyia wema, kaulan wa fi'la. Utamfanyia ihsani mzazi wako akiwa amekufa kivipi? Lazima umkumbuke kwa kumfanyia kila matendo ambayo yanastahiki kumfanyia Qur'ani, kumsomea Qur'ani, kutasaddaq. Tuacheni na fikra za watu ambao wanasema aliyekufa amekufa. Sio kweli hata siku moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia ikramu mwanadamu hayyan wa mayitan, wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum Tukiwa tunamzika mnyama yoyote tunasema lile ni shimo, lakini kwa mwanadamu hatusemi ni shimo, tunasema kaburi. Haifai kumzika mwanadamu bila ya kumuosha, haifai kumzika bila ya kumvika sanda, haifai kumzika bila kumstiri, kumswalia, haifai. Yote haya ya nini na hali ya kuwa ni mzoga? Ni ile ikramu Mwenyezi Mungu ambayo amempa mwanadamu. Kwa hiyo ikramu kwa mzazi wako iwe ni silatul mustamira, iliyoendelea akiwa amekufa, akiwa ako hai. Wal-ihsanu bil khidma, na kumfanyia ihsani, kumfanyia wema kwa kumfanyia khidma, sio kumtafutia mfanyakazi. Wewe umfanyia khidma, yule ni mzazi wako. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa badli almali, na kutoa mali, wa qada'i alhawaiji, na kumtekelezea haja zake mzazi wako, warifqi bihima, na kuwa mpole kwa wazazi wako wawili, walbahth an ridahuma, na kuhangaika kutafuta radhi za wazazi wako wawili. Kama waradat alahadith alkathira fi fadli birri alwalidain, naktafi bidhikri alwahid. أخرجه مسلم في صحيحه عن حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، متوم أمسيما، رغم أنف رغم أنف رغم أنف، amekasirika, amepata hasara, amepata hasara fi dunya wal akhirah. Qila ya Rasulullah man, ikasema ya Rasulullah, mani aliyepata hasara? Nani aliyekasirika fi dunya wal akhirah? Ni nani huyo? Faqal, mtume akasema, man adraka abawaihi inda al-kibar ahadahuma au kilahuma falam yudkhilahu aljannata. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, amekasirika man adraka abawaihi, mwenye kuwapata wazazi wake wawili, inda al-kibar ahadahuma, wakati wa uzee wa mmoja wapo katika wale wawili, au kilaihima, falam yudkhilahu aljannata, wale wazee wale wazazi wawili, ikawa hukufanya jambo ambalo likawa ni sababu wewe kuingia peponi, mtu huyo amekasirika, amekasirika pakubwa sana. Wazazi wako wawili wako hai, huna jambo lolote la kuwafanyia zuri, jambo lile ikawa ni sababu ya wewe kwenda peponi, umekasirika. Lamma matat Ummu Iyas ibn Muawiya baka, kalia sana. Alipokufa mama yake huyu akalia sana. Faqila lahu ma yubkik, kitu gani kinachokuliza? Fakala kana li babani maftuhatani, nilikuwa nina milango miwili mimi ambayo iko wazi, milango ya kwenda peponi. Wa ughlika ahaduhuma, lakini leo mlango mmoja umefungwa. Alia kwa sababu halii kwa sababu kwamba mama yake alikufa. Kufa ni wajibu, kila mmoja atakufa, lakini alia kwamba mama yake amekwenda, ambao yule mama yake ndiyo sababu ya yeye kwenda peponi. Mlango mmoja katika milango ya peponi tayari ishafungika. Akhi fillah, ndugu yangu, inna walidaika huma sababu wujudika, wazazi wako wawili ndio sababu ya wewe kupatikana. Leo waishi, leo waitwa mheshimiwa, leo waitwa kadhaa, leo waitwa kadhaa. Wazazi wako ndio sababu ya wewe waliokuleta hapa. Wa arhamu nnasi bika, hakuna watu waliokuwa na huruma, hakuna watu waliokuwa na mapenzi kwako wewe kuwashinda wazazi wako. Wa aqrabu nnasi ilaika, na hakuna watu ambao wako karibu kwako wewe kuwashinda wazazi wako. Yashqiyani fil hayati litasuuda, wanapata dhiki katika maisha, wanapata tabu katika maisha ili wewe upate kukua, ili wewe upate kuwa ni mwema. Hao ni wazazi wawili. Wayataabani litastariha, na wanapata tabu na wanahangaika, wanafanya kazi kwa tabu ili upate kustarehe wewe mtoto wako. Yu'tiyanika min ghairi mannin wala adha, wazazi wako wawili wanakupa wewe kila unachotaka, wanakupa bila ya manna, bila ya kusumbulia wala adha. Lakini wewe utakwenda kutoa utakachokitoa, kisha na maneno pia utatoa.
Mbona mnatumia pesa ovyo ovyo? Wewe umetumia ngapi? Umetumia ngapi kwa wazazi wako? Wazazi wawili wanakupa bila ya manna wala adha. Lazima tuwaheshimu wazazi wawili kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhi aziz, ndugu yangu kipenzi, iyaka wa iyaka, ogopa kesha ogopa an tukaddima maslahataka ash-shakhsiyya, ogopa kutanguliza maslahi yako wewe mwenyewe ukaacha kuangalia majukumu ya wazazi wako. Ogopa sana. Au raghabati asdiqaika, ogopa kutanguliza mapenzi ya marafiki zako ukaacha kuwaangalia wazazi wako. Au hawa zaujatika, ogopa kutanguliza matamanio ya mke wako ukaacha kuwaangalia wazazi wako. Fa innahuma ahaqqu bihusni suhbati, kwa sababu hawa wazazi wawili wanastahiki zaidi wewe kuwafanyia musahaba. Hawa wazazi wawili wanastahiki zaidi wewe kuwafanyia khidma. Yoyote ambaye atakuwa na mzazi, ima wa kike ima wa kiume, ikawa hana wema anawafanyia, aelewe kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, khasra khusrana mubina, amehasirika palipokuwa pakubwa sana. Wewe si chochote si lolote mbele ya mzazi wako. Qala Allah ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin aw fala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Barakallahu lana li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-Qur'an al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.